Ni jambo zuri sana kuwa pamoja nanyi usiku wa leo. Kila usiku, kila jioni nina jambo, ninapokea taarifa kutoka sehemu mbalimbali za Afrika na duniani za kile ambacho Mungu anakitenda katika mfululizo huu mzuri. Lakini taarifa tulizo nazo tunajaribu kuzigusa nchi mbalimbali. Leo tunaongelea juu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unatoka Rwanda, Ethiopia au Djibouti au Eritrea au unatoka Tanzania au magharibi au mashariki Kenya, popote unakotokea, tafadhali tutumie taarifa. Somalia, Sudani, leo katika nchi ya Kongo, katika sehemu ya mashariki, Union ya Mashariki ya Kongo, na hapa ni Lubumbashi. Jana, je, unajua mashariki ya Kongo kuna watu 244 waliobatizwa jana. Bwana asifiwe. Na halafu katika Katanga ya kusini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jana watu 123 walitoa maisha yao kwa Kristo nilipofanya wito jana. Tunaona miujiza ya neema ya Mungu. Na unajua tuna ile kadi ambayo ipo katika mtandao, na unaweza ukafanya uamuzi katika mtandao. Unaweza kufanya maamuzi katika njia hii ya kupitia katika mtandao. Kuna watu 144 waliofanya uamuzi jana kwa ajili ya Kristo hapa Kenya, na wakaomba kupata mafundisho ya Biblia. Hivyo tuna maelfu maelfu ya watu, lakini kuna kisa kimoja ambacho kwa kweli kiligusa moyo wangu. Huyu ni kijana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ninachagua kutokutaja jina lake. Alifanya uamuzi wa kubatizwa. Alitembea na kuingia kwenye maji. Mchungaji akanyoosha mkono wake akasema, nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini yule kijana alipoingia ndani ya maji, alijua kwamba familia yake itamtenga. Walimwambia kwamba ukibatizwa usirudi nyumbani tena, utatembea katika mitaa. Huyu kijana alipokuwa akibatizwa, mchungaji akamkumbatia, na mchungaji akamwambia baada ya ubatizo wake, nitakuwa baba yako na nitakudhamini kwenda chuoni. Na huyu kijana leo atakuwa akihudhuria katika chuo cha Philip Lennon cha Lubumbashi, akiwa anafadhiliwa na mchungaji aliyembatiza. Unajua, tunaposimama na kutembea kwa ajili ya Kristo, kunaweza kuwa na pambano. Mwanamume anaweza kuwa anasubiri mkewe na mke anasubiri mumewe, watoto wanasubiri wazazi. Lakini nakwambie, unapoamua kwenda mbele, unapojitoa, usipojitoa, mwenzi wako au yule mwanafamilia mwenzako hatatambua kwamba kweli umeamua kwa dhati. Mama yangu alikuwa Mkatoliki. Nilibatizwa wa pili, halafu hawa wengine wote. Lakini baba asingejitoa kwa Yesu, tusingeamua kumfuata Yesu. Na hivyo kuna kitu fulani kinakuzuia kwa sababu ya familia. Hebu jitoe, ukawe mfano kwa familia yako, naye Mungu atakubariki kwa namna ya pekee. Ninajua wengi wenu mnaangalia programu zetu kwa njia ya mtandao. Ikiwa unafuatilia kwa njia ya mtandao, ni vigumu kwangu kukupatia kwa njia ya mtandao, lakini kama uko hapa usiku wa leo na wewe ni mgeni hapa, wewe sio mwenyeji katika mshiriki wa kanisa hili, lakini ni mgeni, lakini nataka kupatia kitabu ambacho kilibadilisha maisha yangu nilipokuwa nijifunza neno la Mungu, nilipotoka katika Ukatoliki kwenda katika Uadventista. Nisoma kitabu hiki cha Pambano Kuu. Ninataka kila mgeni uliye hapa unyooshe mkono uweze kupata zawadi hii. Nyoosha mkono wako upate zawadi hii ya kitabu hiki. Hebu wahudumu wapatieni hii zawadi ya ambayo ni binafsi kutoka kwa mchungaji Mark. Tunataka upate hii, ibariki moyo wako. Nyosha mikono, naona mikono ambayo imenyoshwa. Hebu tafadhali weka kitabu hiki katika mikono yao. Kama upo katika eneo la Nairobi, unajua ya kwamba Unaweza kuketi katika televisheni na kuangalia katika mtandao, lakini nataka nikutie moyo uje hapa katika kanisa hili. Tuna sehemu kubwa ya kuketi katika, na Sabato kwa kweli tunafurika, lakini kama uko popote katika jiji la Nairobi, kuna baraka ya kuangalia katika mtandao, lakini kuna baraka maradufu ukija mwenyewe. Je, tunapata baraka maradufu kwa kuja wenyewe katika namna halisia? Bwana asifiwe. Na ndio tunakwenda kuwa na maombi pekee kesho usiku kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya watu ambao wanakabiliwa na changamoto kubwa. Hivyo tafadhali usikosekane, usikose fursa ya maombi hayo. Kutakuwa na baraka katika wale tunaoangalia kwa njia ya mtandao, lakini maradufu wale wanaokuja hapa katika mazingira halisia. Hivyo hapa tutakapokuwa tukizungumza juu ya kama Mungu ni mwema hivi, kwa nini ulimwengu ni mbaya hivi? Hebu tuombe kabla ya somo la leo. Baba wa mbinguni, jioni ya leo tunaongelea nguvu ya Mungu katika pambano. Tunaongea juu ya jinsi ambavyo Kristo anatupatia nguvu tunayohitaji, kwa sababu yeye ni Mungu, mwana wa Mungu, ni zaidi ya mtu mzuri, ambaye ni zaidi ya mwanafalsafa mzuri, lakini mwana wa Mungu. Lakini naomba basi uwe nasi na uwe nasi kwa namna ya pekee, kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina. Leo nitazungumza nawe juu ya chimbuko au kiini cha uwezo wa kiroho cha ufunuo. Unapoingia katika kisiwa cha Patmo, iwe unatumia mtumbwi kutoka katika sehemu ya Uturuki au Ugiriki. Katika kisiwa cha Patmo kulikuwa na kile kisiwa kilikuwa kimebaki cha miamba tu, kimebaki kama kimezikwa. Katika kisiwa hiki Yohana akiwa amewekwa katika kisiwa kile, akiwa na mikono inatetemeka kwa uzee, alikuwa ametengwa na familia yake na wale aliowapenda. Lakini pale katika kisiwa kile Mungu alimfunulia Yohana ukweli mkubwa kabisa katika kitabu cha Ufunuo. Yohana aliona katika changamoto alikuwa nayo pale Patmo ukaribu zaidi na Kristo. Tunapopitia majaribu katika maisha, matatizo, tunapopitia changamoto na shida, kuna haya yanaweza kutusaidia kuona ukaribu zaidi na Kristo. Ukristo hauahidi kwamba hakutakuwa na matatizo yoyote. Yesu hakusema ya kwamba unijie, uje kwangu nawe hutakuwa na matatizo yoyote. Yeye aliahidi ya kwamba ukiwa kwangu nitakuwa pamoja nawe katika tabu zote na nitakuwa pamoja nawe hadi mwisho wa ulimwengu. Hivyo Yohana aliandika katika Yohana sura ya kwanza fungu la 9. Yohana sura ya kwanza fungu la 9. Na mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Yeye Yohana anasema mimi ni mwenza wenu katika taabu. Tunapopitia matatizo, tunapopitia taabu, safari inapokuwa ngumu, tunaye mwenza katika taabu. Kila mtajwa katika Biblia alipitia matatizo maishani, lakini Kristo alikuwa pamoja naye. Hebu angalia Yohana anachosema. Anasema nilikuwa na mwenza katika taabu, kulingana na neno la Mungu. Unaposimama kwa ajili ya neno la Mungu leo, unaposimama kwa uthabiti kwa ajili ya Kristo, utapitia matatizo, lakini Kristo atakuwa pamoja nawe. Kitu gani kilimwezesha Yohana kupitia katika taabu ile? Ni kitu gani kilichompatia imani inayodharau mauti? Kitu gani kiliwawezesha hawa watajwa katika Biblia kuwa na nguvu kiasi hiki? Yohana akiandika. Yohana anatuambia kitu kinachotupatia nguvu ya kiroho katika nyakati za taabu, za majaribu. Katika kisiwa kile, Yesu hakika alitokea kwa Yohana. Naye Yesu akamwambia katika maneno ambayo yananukuliwa katika Yohana Ufunuo sura ya kwanza fungu la 17 na 18, usiogope. Unapopitia matatizo usiogope. Unapokuwa na matatizo usiogope.
Unapokuwa na changamoto usiogope. Yesu akamwambia, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, ni yule ambaye niliishi nikafa, na tazama ni uhai milele hata milele na milele. Kwa nini tunaogopa katika taabu? Kwa nini hatuogopi? Hatutaji kuogopa katika taabu, kwa sababu Yesu Kristo yu hai. Naye huyu Kristo aliye hai atatupa nguvu, atatupa uwezo. Lakini mwangalia lile fungu linachokisema. Yesu anasema, mimi ndiye ninayeishi na ni hai hata milele na milele. Kristo anachokisema ni hiki: yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Yeye ni wa milele, hakuwa na mwanzo na wala hatakuwa na mwisho. Yesu tunayemtumikia sio tu mwalimu mzuri, ndiyo kweli ni mwalimu mzuri. Yeye sio mwanafalsafa tu, ingawa kwa kweli ni mwanafalsafa. Sio tu mtu wa dini, ingawa kwa kweli ndiyo hivyo. Yeye ni zaidi ya hivyo. Yesu ni mwana wa Mungu ambaye ni Mungu, ambaye aliingia katika kaburi lakini alifufuka kutoka katika wafu. Yeye Kristo alifufuka kutoka katika wafu. Yeye ni zaidi ya mwanadamu. Yeye kwa kweli ni Mungu. Ikiwa Yesu Kristo alifufuliwa kutoka katika wafu, ana uwezo na nguvu dhidi ya mauti. Siku moja nilikuwa nahubiri katika ukumbi wa Kremlin kule Moscow. Ni pale ambapo chama cha kikomunisti kilikuwa na mikutano kila msimu, na pale ndipo ambapo Khrushchev, Chernenko na viongozi wa kikomunisti walikuwa wakitoa matamko yao, lakini ilikuwa ni pale. Na hata sasa kiongozi yule Putin anakuwa akizungumzia pale. Nikazenena juu ya ufufuo wa Kristo, na nikaenda katika kaburi la Lenin, nikasimama mbele ya Kremlin, nikaangalia lile jeneza la kioo la Kremlin, la Khrushchev, Lenin, na nikaona kabisa, nikasema Lenin amekufa, yuko katika kaburi, lakini Kristo yu hai. Kristo amefufuka kwa kweli na hakika. Na mtu mmoja akapiga kelele akasema, tunataka kurejea katika ukomunisti. Na mara ile ukumbi wote ukarindima, mbebe nje, mtoe nje, mtoe nje, kwa sababu Kristo amefufuka, amefufuka kwa kweli. Yesu amefufuka kutoka katika wafu, ana nguvu dhidi ya mauti. Kama Yesu kweli ni Mungu, kaburi lisingeweza kumzuia. Kwa sababu hiyo, namna awezavyo kutoa uzima wa milele ni jambo hakika. Ikiwa Kristo anafanya miujiza katika maisha na akaenda katika kaburi na kufa, kama asingeweza kutoka, tusingekuwa na tumaini lolote. Kwa sababu tukiingia katika kaburi lingekuwa ni shimo na giza na kusingekuwa na nuru tena. Kila mtu unayemjua ambaye amekufa hajatoka kaburini, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo, yule mume uliyemzika, yule mke uliyemzika, yule mtoto uliyemzika, sisi tunaoishi kama Wakristo tuna tumaini ya kwamba siku moja Yesu atakuja. Siku moja huyu Kristo ambaye ni Mungu aliyemshinda shetani, aliyefufuka kutoka kwa wafu, huyu Kristo ambaye ni Mungu atawaita wapenzi wetu walio katika makaburi, kwa sababu tayari ameshinda kaburi. Lakini lipo jambo lingine juu ya huu uwezo wa Mungu wa Kristo. Kama Yesu kweli ni Mungu, anaweza kubadili maisha yetu. Unaweza kusoma falsafa ambalo linaweza kuvutia mawazo yako, lakini halitabadilisha maisha yako. Waweza kusoma juu ya maadili mazuri, inaweza kujenga mawazo yako, lakini haitabadilisha maisha yako. Lakini unapomjia Yesu, hii ni tofauti na Mohamed na Buddha na viongozi wengine wa kidini. Hawa wote hawakuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Lakini kuna jambo fulani juu ya huyu Kristo ambaye tunapomjia na kufungua mioyo yetu katika nguvu ya Mungu, kwa njia ya uwezo wa Roho Mtakatifu inaingia ndani yetu na kutubadilisha. Ni kitu gani kilitoa imani kubwa hivi kwa wanaume wale na wanawake waliofungwa gerezani na wakawa tayari kukabiliana na mauti? Kitu gani kiliwapa imani kwa wale Wakristo ambao walikuwa tayari, walikuwa radhi kutupwa kwa simba Ni kwa sababu walijua Yesu ni zaidi ya mtu mwema. Yeye alikuwa bora kuliko mwanafalsafa. Ndiye yeye peke yake anaweza kubadilisha maisha. Nguvu yake ya kufufua yaweza kutubadilisha pia. Sijui uko wapi. Unaweza ukawa katika kijiji cha ndani kule Tanzania. Unaweza kuwa katika jiji lililosongamana la Kigali. Unaweza ukawa Lubumbashi, unaweza ukawa pale Mwanza, unaweza ukawa pale katika sehemu za kusini mwa Tanzania. Unaweza kuwa unapambana na tatizo fulani maishani mwako, lakini usiku wa leo Kristo ambaye ni Mungu anaweza kufikia kupitia katika television hiyo, kupitia katika mtandao huo, kupitia katika YouTube hiyo, na hata katika wale tulio hapa katika ukumbi huu mubashara. Yeye anaweza kubadilisha maisha. Ile minyororo inayotushikilia, inayotufunga inavunjwa. Yesu anatuokoa kutoka katika vileo na madawa ya kulevya. Anaweza kutuweka huru na uasherati, bado anaweza. Anaweza kutuweka huru kutoka katika hali ya utumwa wa mambo ya mali na fedha. Yeye anaweza pia kutuokoa kutoka katika hali ya kuzoelea mambo ya kidini. Umechoshwa na dini na mambo ya kidini, unatamani, unapenda, umezidishwa katika mawazo yako, umebobea katika filamu na mambo yapelekana na kusogoa kusikojenga. Lakini unapokutana naye anabadilisha kwa namna inayoweza kukufanya upende mambo ya kimbingu. Unaposoma mambo ya unabii yanakujengea ujasiri katika huyu Yesu. Yesu mwenyewe alisema katika kitabu cha Yohana sura ya 6 aya 38, Yohana 6:38, anaposema nimekuja kuyatenda mapenzi yake, nimeshuka kutoka mbinguni. Katika aya 38 anasema kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake alinipeleka. Unabii huu unatuelekeza ya kwamba Yesu kwa kweli alikuwa Mungu. Kuna mtu ambaye alifanya takwimu akaangalia unabii wote katika Agano la Kale juu ya Yesu. Unajua maisha ya Yesu yaliandikwa, mambo ya Yesu yaliandikwa kabla, na yeye ni mtu pekee ambaye wasifu wake uliandikwa kabla ya kuzaliwa kwake. Daktari James Strang aliangalia unabii huu katika Agano la Kale, na alipouangalia unabii akajiuliza, kuna uwezekano gani wa kitakwimu ya kwamba unabii huu wa Agano la Kale unaoeleza juu ya Yesu Kristo kwamba ni Mungu, unawezekanaje ikawa kwamba unabii huu umetimia? Je, upo tayari kwa ajili ya namba ya takwimu hizi? Hebu niambie, ngoja niambie, naomba urudie nambari hii. Oh, moja katika sikusikia. Daktari Strange kutoka Chuo Kikuu cha Florida alikakotoa uwezekano wa kitakwimu ya kwamba katika maisha unabii wote wa Agano la Kale unaweza kuwa wa kweli. Ni moja na ni moja na herufi na sifuri 146,000 baada ya hapo. Hata mimi siwezi kuifikiria. Huu nabii sio wa kawaida. Unabii unazungumzia mahali atakapozaliwa, namna atakavyozaliwa, namna atakavyosalitiwa, namna atakavyokufa, vyote hivi kabla ya kuzaliwa kwake, miaka 500 kabla, miaka 500 kabla ya kuzaliwa. Sura ya 5 fungu la 2 anasema, Bethlehem, kutoka kwako atatokea yeye ambaye ni mtawala baada yangu. Kulingana na Mika, miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, Masihi alikuwa azaliwe katika Bethlehem. Wote tunafahamu ya kwamba nyumbani alipokulia ni Nazareti, ambayo ni Ni kilomita 150 hivi kutoka Bethlehem. Kwa nini mwanamke ambaye alikuwa na umri, alikuwa na ujauzito wa miezi 9, aliyekuwa amekaribia kujifungua, asafiri kilomita 150, maili 90? Ninajua wanawake wa Kiafrika ni wana nguvu sana. Ninajiuliza, je, wanawake wote wa Kiafrika wameweza kuendeshwa katika punda maili 90 katika juma unakwenda kujifungua? Siwezi kuona mikono mingi. Sasa angalia, katika majaliwa ya kimbingu ya Mungu, Mungu alimleta Mariamu na Yusufu. Kwa nini asijifungue njiani? Kwa nini? Kwa nini kwamba usiku ule Yusufu na Mariamu, kwa nini katika usiku ule ule alimzaa Masihi? Ni kwa sababu ya unabii katika kitabu cha Mika miaka 500 kabla kukuambia wewe na mimi ya kwamba Kristo ni Mungu, na hivyo unabii unatoka kwa Mungu. Una kila mmoja anayeandika wasifu anaandika juu ya uzuri wa familia ya yule ambaye anakwenda kuzaliwa. Isaya sura ya 7:14 inasema, tazama bikira atajifungua mwana na jina lake ataitwa Emmanuel. Hebu niambie, jina Emmanuel linamaanisha nini? Mungu kati yetu, Mungu pamoja nasi. Hivyo huyu bikira angekuwa na ujauzito ambao angezaa mwanaye. Na hii unabii ni miaka 680 kabla ya Kristo kuzaliwa. Ilitabiriwa hivyo na Isaya kwamba angezaliwa kupitia kwa bikira. Alizaliwa kwa namna ambayo siyo ya kawaida. Roho Mtakatifu akaingia ndani ya Mariamu na Mungu akawa ameingia pale, na hivyo wale malaika akamjia akamwambia, umebarikiwa Mariamu, utazaa mtoto na utamwita jina lake Yesu. Ilikuwaje? Biblia ilijuaje? Miaka 500 kabla Yesu atazaliwa Bethlehem. Biblia ilijuaje miaka 680 kabla kwamba atazaliwa kupitia kwa huyu bikira? Hivi vitu vinakuja pamoja. Kristo ni zaidi ya mtu mwema. Kristo ni zaidi ya mwanafalsafa wa kimaadili. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Hata malaika wanaosema wakizungumza na wale washungi katika Bethlehem, mtukufu kwa Mungu aliye juu sana. Lakini unabii ulio wa muda mrefu sana uliowahi kutolewa juu ya Yesu Kristo unatolewa katika kitabu cha Hesabu. Hesabu iliyoandikwa na miaka 1500 kabla ya Kristo. Hivyo ni Hesabu sura ya 24 inasema aya ya 17, Hesabu 24:17 anasema nyota itatokea katika Yakobo ambayo anasema itaongoza watu kutoka mashariki, watu ambao wamekuwa wakijifunza unabii. Hivyo hawa wanaume na wanawake wenye hekima bado wanajifunza unabii leo, wanaongozwa na nyota ya neno la Mungu ambalo neno la Mungu linalong'aa. Wakaja Bethlehem. Musa alijuaje miaka 1500 kabla ya tukio ya kwamba nyota ingeongoza wenye hekima kutoka mashariki mpaka mahali halisi pa kuzaliwa kwa Kristo? Lakini zipo unabii katika maisha, unabii ambao ulitimizwa, ambao zimetimizwa katika undani wake, katika uhakika na usahihi wa juu ambao usingewezwa kwa namna yoyote kutungwa. Na hivyo tunaona katika kitabu cha Isaya 61 fungu la kwanza, Mungu amenitia mafuta, Roho wa Bwana amenitia mafuta kuhubiri habari njema kwa maskini, na hivyo amenituma kuponya waliovunjika mioyo. Unajua unabii, umaskini sio ishara ya kutopendezwa na Mungu, lakini inaweza kuwa ishara ya mazingira ambayo tumezaliwa kwayo. Lakini Mungu au Yesu anahubiri habari njema kwa walio maskini kwamba nimekuja Futa machozi, sitakuacha, katika Waebrania 13 fungu la 5, katika Mathayo 28 fungu la 20, ni dhambi zako zitasamehewa, utapata nguvu katika Kristo. Unaweza kuwa na tabasamu machoni mwako na usoni mwako. Yesu anasema nimekuja kuponya waliovunjika mioyo, mwanamume na mwanamke ambaye mtoto wake alikufa katika ajali. Nitakuponya moyo wako na utamuona mwanao tena. Wewe ambaye mmeo anahangaishwa na saratani, unakuja kila siku jioni unasema, Yesu anasema nimekuwa nikiponya waliovunjika moyo, nimelifanya hili kwa karne zote. Yesu daima hajashindwa vita dhidi ya mauti. Anaponya waliovunjika mioyo, anatangaza uhuru kwa waliofungwa, anafungua malango ya gereza kwa walio asherati. Bwana anatangaza uhuru kwa waliofungwa. Bwana asifiwe. Yeye bado ni Mungu, yeye anaweka huru waliofungwa, yeye bado anaweka watu wanaume na wanawake huru. Uhalisi na uhakika wa hicho, Yesu Kristo kwa kweli ni Mungu na anafungua malango ya dhambi, anawaponya, anaponya. Aliponya wakati ule, anaponya sasa. Aliponya wakati ule, anaponya sasa. Alifufua waliokufa wakati ule, na siku moja anakuja tena kufufua waliokufa tena. Unawezekana ukawa ulilizika mpenzi wako katika kaburi lisilojulikana. Unaweza kulitembelea na kuweka maua wakati mwingine mnavyofanya, lakini unatazama mbele katika siku ambayo utamuona tena. Lakini siku moja, mama, utamuona yule mtoto tena, utamuona yule mwana na utamuona yule mume au mke tena. Yesu Kristo, sababu aliyofanya kutamka kwa Lazaro, Lazaro toka nje huko. Kwa nini Yesu alitamka jina la Lazaro? Ni kwa sababu kama asingelitamka jina la Lazaro, kila mtu aliyekufa angetoka. Lakini Yesu alimfufua Lazaro kutoka kwa wafu ili adhihirishe ya kwamba Kristo aliye hai ambaye ni Mungu, kile awezacho kufanya kwa mmoja aweza kufanya kwa kila mtu. Kwa sababu hiyo, ufufuo wa Lazaro ni uthibitisho uliochanya ya kwamba Yesu ni zaidi ya mtu mwema, zaidi ya mwalimu mzuri, zaidi ya mwanafalsafa mwenye maadili, lakini Mungu au mwana wa Mungu aliye hai. Na unajua unabii wa saa 24 za mwisho za maisha ya Kristo, unapoangalia mambo yaliyotokea katika maisha yake katika hatua za saa 24 za mwisho, zinaonesha kwa namna ya pekee. Unaangalia nami pale Yerusalemu, unaweza kuangalia mambo yaliyo pekee ambayo unabii usingekutimia kwa namna nyingine isipokuwa yametoka kwa Mungu. Katika ule usiku ule wa mwisho alipouvunja mkate na kula na wenzake na wanafunzi wake, alisema, mmoja wenu atanisaliti. Na kumbuka, Zaburi iliandika miaka 1000 kabla ya Kristo. Yeye Daudi angejuaje ya kwamba rafiki atamsaliti Yesu? Zaburi ya 41 fungu la 9 asema, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Hivyo rafiki wa karibu anapokula mkate na Kristo angemsaliti Yesu Kristo. Vivyo hivyo kile ambacho kilitokea katika ule mlo wa mwisho, Kristo alisalitiwa kwa kiwango gani? Kwa kiasi gani cha fedha? Alisalitiwa kwa vipande 30 vya fedha. Hebu angalia unabii huu katika Zekaria ambayo ni miaka 600 kabla ya Kristo. Zekaria 11 fungu la 12 anaposema, walipima kwa ajili ya ujira wangu vipande 30 vya fedha. Hii ilikuwa ni bei ambayo iliwekwa kwa ajili ya mtumwa. Sasa inakuwaje katika siku za Kristo ya kwamba miaka 500 baada ya Zekaria, ya kwamba bei ya mtumwa ingekuwa vipande 30 vya fedha? Sasa nikupe mfano. Ikiwa chakula kingegharimu leo hapa Nairobi kama ilivyokuwa miaka 100 iliyopita, je, kingekuwa bei ile ile? Bei ya vyakula imepanda juu, hivyo bei ya vyakula haibaki kuwa ile ile. Ingewezekaje naje Zakaria kujua miaka 500 kabla bei halisi ya mtumwa katika wakati wa Kristo miaka 500 baadaye? Hakuna namna ambayo angeweza kujua hivyo. Ni kwa sababu Mungu anaweka uthibitisho ya kwamba mwanaye Yesu Kristo ni zaidi ya mtu mwema, ni zaidi ya mwanafalsafa mwenye maadili, ya kwamba ni Mungu. Na hiki ndicho kinachotokea hapa, vipande 30 vya fedha. Na kwa kweli unabii unakwenda kwa undani zaidi. Hivyo nikachukua. Hivyo Yuda anasemwa katika Zekaria 11:13, anasema nikazileta katika nyumba ya Bwana ili kununua eneo la mfinyanzi. Kwanza kiwango ambacho Kristo angeuzwa kwacho, na pili matokeo ya hicho, na kwamba Yuda angekuja na kuzitupa katika sakafu ya hekalu la Bwana, na wale makuhani wasingependa kuchukua ile fedha kununua sehemu ile ya ufinyanzi. Na hicho ndicho kinatajwa katika Mathayo sura ya 27 fungu la 5, anapoeleza kile halisi ambacho Yuda alikifanya kilichotabiriwa na Zekaria miaka 500 kabla. Na anasema katika Mathayo 27 fungu la 5 ya kwamba anasema akatupa vipande vile, akavitupa katika hekalu, akaondoka. Na hivyo wakafanyaje? Wakafanya kile, wakavitoa vile vipande, wakasema si halali kuviweka katika sanduku la sadaka kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya sanduku, wakavitumia kununua konde la mfinyanzi. Isaya anasema katika Isaya 50 fungu la 6, anasema niliwapa mgongo waliompiga, mashavu yangu kwa waliovuta, waliong'oa ndevu zangu. Hiyo ni Isaya 50 fungu la 6. Wanapotuma, wanapovuta yale meno, wanapofanya kila kitu. Isaya 50 fungu la 6, sikuficha uso wangu kutokana na aibu na kutemewa mate. Yeye aliyetamka ulimwengu ukawepo, yeye aliyetamka jua, mwezi na vyote vikaumbwa, yeye aliyenena na dunia ikawa imefunikwa kwa uoto wa asili, aliyetamka miti ya matunda ikainuka na maua yakainuka. Wakachukua huyu mwana wa Mungu wa mbingu, wakamweka katika msalaba, wakamchukua, wakachukua ule mjeledi wakamchapa. Hebu sikiliza akichapwa wale askari makatili. Hebu sikiliza wanapomchapa katika kiuno chake. Hebu tazama wanapovuta jinsi ambavyo wanavyong'oa ngozi yake kwa kutumia ndoano iliyokuwa katika mwisho wa ule mjeledi. Angalia damu inapotiririka usoni, angalia mgongo uliocharazwa, angalia damu inapotiririka. Nani huyu anayeteseka hivi? Nani huyu anayeonekana na uso wa huzuni? Nani huyu ambaye anaonekana na damu itiririkayo katika shavu yake? Huyu ni nani huyu anayetiririka damu mgongoni? Ni Yesu, Mungu, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye kwa jina lake kila malaika anaimba sifa, yeye ambaye kwa ajili yake kila malaika wanapaa, ambaye hana mwanzo wala mwisho. Ni nani huyo anateseka? Ni Yesu. Na kwa nini anateseka? Anateseka kwa ajili ya dhambi zako, anateseka kwa ajili ya dhambi zangu. Sio kwamba ni mtu anayefia dini kwa ajili ya kusudi jema, sio mtu mwema tu. Ni mwema mtu, ni mtu mwema, lakini ni zaidi ya mtu mwema, anaamini. Sio mtu anayeamini tu kwa kile anachoteseka kwacho. Huyu ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anastahimili mateso haya kwa ajili yako na mimi. Na katika siku ile Pilato anamleta pale katika ukumbi ule, anapouliza ni nani aachiliwe huru, ni Yesu au huyu Baraba? Wale wanapiga kelele na kusema tupatie Baraba, usimwachie Yesu, hebu mweke huru Baraba. Unajua watu wanaweza kuita Kristo anaweza akasababisha kuwa na kujitoa, kujinyima. Huyu Kristo aliyekufa kwa ajili yako anaita watu wanaojitoa, anakuhitaji ufanye uamuzi wa milele kwa ajili yake. Usiku wa leo, je, utamchagua Yesu Kristo au utamchagua Baraba? Maelfu kabla Daudi alihubiri, alitoa unabii ya kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye hai atawambwa msalabani. Alisema katika Zaburi ya 22 fungu la 16 kwamba walipigilia misumari na kuchana mikono yangu na miguu yangu. Unajua Yesu Kristo anatabiriwa na Daudi katika siku za Kristo, lakini Daudi alijua ya kwamba Yesu atasulubishwa, sio kupigwa mawe, jambo ambalo lilikuwa kawaida wakati wa Daudi, lakini hakuliweka hivyo kwa kulingana na wakati wake. Alijuaje juu ya jambo linakuja kutokea kwa namna tofauti wakati Kristo anapokuja? Swala la kuambwa msalabani halikuwepo wakati wa Daudi. Walikuwa wanampiga kwa mawe, lakini Daudi anasema mikono ya Yesu ingepigiliwa katika misumari, misumari ingepigiliwa katika mikono yake. Hebu njoo nami katika msalaba, njoo nami uone hii misumari mirefu ikipenya katika mikono ya Yesu. Njoo nami unapomuona mwana wa Mungu akifa msalabani katika aibu, akibeba aibu na taabu na adhabu ya dhambi. Njoo katika msalaba ukiona wale watu watatu na yule mtu Mwafrika, mtu wa Ulaya na Myahudi. Hebu tafadhali hawa muone huyu Simeone ambaye huyu mkulima wa Kiafrika akibeba msalaba. Mungu alipohitaji mtu wa kubeba msalaba wa Kristo, alimchagua Mwafrika Simoni Mkirene aliyetoka kule Libya. Alipobeba ule msalaba, wale wana wa Simeoni walikuwa wakimfuata, walikuwa wafuasi wa Kristo. Wakati Simoni alipobeba ule msalaba, akatazama macho ya Yesu, akaona ule uwema, akamtazama katika msalaba, akasema, akamsikia Yesu akisema, wasamehe wajue watendalo. Yule Mwafrika Simoni akamkubali Kristo siku ile. Mtu fulani leo anakwenda kumkubali Kristo. Kuna mtu jioni ya leo atakumkubali Kristo. Mwafrika alibadilishwa miaka 2000 iliyopita. Kuna Mwafrika atakayebadilishwa jioni ya leo. Lakini pia kulikuwa na huyu mwizi Myahudi. Alikuwa mtunza Sabato, aliwahi kuwa mrejeshaji wa saka, aliwahi kutenda mema yote, lakini alikuwa kamwe hajawahi kumkubali Kristo kikamilifu. Usiku ule, katika siku ile, yule mtu ambaye alikuwa anashikilia mambo ya kidini, ambaye alikuwa anaenda na mitindo tu ya kidini, lakini moyo wake ulikuwa haujabadilika, alimkubali Yesu. Yupo Mwadventista fulani, yupo mmoja anayekwenda kanisani kwa mtindo, ambaye alikuwa akifuata dini. Yesu atavunja moyo wake, utapata neema. Na kisha kulikuwa na yule akida ambaye hakutikiswa na chochote, lakini pale katika msalaba alimuona Kristo. Na ndio unakuta mmoja walikutana na ambaye ni uzima, ufufuo na uzima, na walikutana na yule ambaye alisema ya kwamba yeye aniaminie mimi hata afapo leo ataishi. Kifo cha Kristo katika msalaba wa Kalvari kinakupatia wewe na mimi ahadi ya uzima wa milele. Viongozi wakuu wa kisiasa, wa kidini na kijamii wanabaki katika makaburi yao. Walichukua mwili uliovunjika, ulioteswa na kuweka kutoka katika msalaba, wakauweka katika kaburi, wakatia muhuri katika kaburi, wakaweka walinzi wa Kiroma kuzunguka. Lakini askari wote wa Kirumi duniani wasingeweza kuzuia mwili ndani ya kaburi. Mawe yote miamba haiwezi kuzuia mwili wa Kristo ndani ya kaburi. Kaburi la Kristo li wazi, yu hai.
Na anabadilisha maisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ufumbuzi kwa ajili ya kila tatizo la kiroho umo katika Yesu. Yesu bado ndiye mtatuzi wa matatizo. Je, lipo tatizo kwako maishani mwako siku wa leo? Kwa nini unalikumbatia hilo tatizo badala ya kulisalimisha kwa Yesu? Bado Yesu ndiye Mwokozi anayesamehe dhambi fulani maishani mwako ambayo unajisikia ikikuhukumu, ikikushutumu. Yesu yuko tayari kukuweka huru. Kitu fulani unaking'ang'ania, Yesu bado ndiye mbadilishaji, Bwana anayebadilisha. Yeye bado ndiye mtendaji wa miujiza. Ninamfikiria John Newton. Unajua, moja ya uhalifu dhidi ya ubinadamu ilikuwa ni utumwa. Unaposoma visa vya watumwa, kama una moyo kabisa, moyo wako unavunjika. Mama yake John Newton alikuwa Mkristo, lakini Newton alitanga mbali na Kristo. Aliungana na baba yake katika biashara ya watumwa, na mara nyingi akaja na kuchukua watumwa kutoka Afrika na kuwaleta katika nchi ya Uingereza na katika eneo la Ireland na pia katika sehemu ya Marekani na pengine. Lakini siku moja wakiwa wanasafiri, wakisafiri na watumwa katika mashua baharini, dhoruba, giza, kukawa na mwanga wa radi, kukawa na radi, na Newton akajua ya kwamba mashua yake itazama, na akakumbuka Biblia ya mama yake. Hakukuwa na dhoruba kubwa katika maisha yako ambayo Mungu hawezi kuituliza. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kuisamehe. Hakuna tatizo kubwa kiasi ambacho hawezi kuitatua. Usiku ule Newton akasema, E Mungu, E Mungu, mimi ni mtu nisiyefaa, nipo katika mashua hii. Tafadhali Yesu nisamehe kwa ajili ya dhambi hii. John Newton alipoongoka na kuacha biashara ya kitumwa, akawa balozi aliye hai katika Uingereza, akipiga kelele kukomesha utumwa. Siku moja anaweza akaanza kutunga wimbo, neema ya ajabu, neema ya ajabu, ambayo inaleta sauti tamu iliyookoa mwenye dhambi kama mimi. Niliwahi kupotea, sasa nimepatikana. Nilikuwa kipofu, lakini sasa ninaona. Je, mnafahamu wimbo huu? Je, mnaufahamu wimbo huu? Tunapobadilishwa na neema ya Yesu, hebu tunapoweza kusimama, tunaweza kuimba huu wimbo ambao kwa Kiingereza unaitwa Amazing Grace, yani neema ya ajabu ambayo iliokoa mwenye dhambi aliyevunjika kama mimi. Popote ulipo, waweza usijue maneno ya Kiingereza, lakini unaweza kuyaimba. Hebu tuimbe pamoja tunapoimba kama ombi. Hebu tuimba pamoja. The saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now
Was grace that taught my heart to fear.
Ilikuwa neema iliyofundisha moyo wangu kuogopa, na hiyo neema imeondoa hofu zangu.
How precious did that
Neema hii ambayo ni ya thamani sana ilionekana saa ile nilipoanza kuamini.
Now, before we sing this next verse, I just want to read it to you.
Na sasa kabla ya kusoma na kuimba wimbo katika fungu linalofuata, katika kupitia katika hatari nyingi nimekuja, lakini ni neema iliyonileta kwa usalama mpaka hapa, itaniongoza mpaka nyumbani.
Let me read it. Through many dangers, toils, and snares, I've overcome. But 'tis grace that brought me safe thus far, and grace will lead me home. Do you believe that? That grace is going to lead you home?
Je, unaamini ya kwamba neema yake itakufikisha nyumbani?
Now, there's somebody here tonight.
Kama upo hapa umebeba mzigo, neema yake itakufikisha nyumbani. Wakati tunapoimba fungu hili linalofuata, tafadhali tembea. Ninataka umwambie Yesu huo mzigo ni mzigo gani, na uweke chini miguuni pa Yesu. Unaweza ukawa unakabiliana na tatizo la kifedha, tatizo fulani, tatizo la kifamilia. Nataka uje hapa na umwambie juu ya tatizo hilo. Hii itakuwa ni ombi lako. Hii neema itashuka na kugusa mtu fulani leo. Itakugusa mtu fulani leo. Wewe tunapoimba fungu hili, weka mzigo wako miguuni pa Yesu. Yupo ambaye umekuwa ukiwaza juu ya kubatizwa, umefikiri juu ya kubatizwa tena kwa sababu ulitanga mbali na upendo wa Yesu hapo awali. Tembea, njoo. Kwa nini urejee nyumbani na mzigo wako? Licha ya matatizo na changamoto nyingi, matatizo na changamoto nyingi, nimekuja, nimekuja, nimekuja.
Already come. 'Tis grace that brought me safe thus far, and grace will lead me home. When we've been there 1,000 years,
Tukiwa tumefika pale, kwa tumekuwa pale miaka 1000,
10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise
tutakuwa na namna ya pekee ya kuimba neema ya Mungu
we
kuliko pale ambapo tulianza kuamini.
Let's go back to the first verse. Amazing grace, how sweet the sound.
Amazing Grace, neema ya ajabu ni tamu kusikia, ambayo
Wherever you are tonight, you can come to the screen. Wherever you are tonight, if you're in your living room, kneel down. Open your heart to Jesus right now. Give him your burden right now.
But now I'm found, was blind, but now I see.
Now, this is a very special moment for those of you that have come.
huu ni wakati na fursa ya pekee kwa wale ambao mmekuja.
I want you to forget about everybody else that's here, and I want you to bow your head.
Ninataka umsahau mtu mwingine yeyote sasa. Nataka uinamishe uso wako
And in your own heart, tell Jesus about that burden.
na moyoni mwako binafsi mwambie Yesu juu ya mzigo huo uliokuleta na mpatie. Sasa tukimpatia Yesu mzigo wetu, nani sasa nao? Bado tunabaki nao ikiwa tumempatia Yesu? Ikiwa tunampatia Yesu mzigo, nani anayekuwa nao sasa? Anakuwa nao Yesu, tukiungama dhambi zetu kwake. Hivi tunaendelea kubeba ile hatia? Hapana. Kama tunampatia tatizo letu, je, atalifumbua? Atalitatua? Inamisha uso wako na hebu tuwe na muda mtulivu. Nataka uombe. Hebu muombe Yesu tu. Muombe. Muombe. Mungu ananena katika utulivu. Katika ulimwengu uliojaa kelele, mara nyingi mambo yaliyo makubwa sana maishani yanatokea katika nyakati za utulivu kama huu. Mwambie juu ya mzigo yako. Hebu hisi mikono ya Yesu ikikuzingira.
Hebu ruhusu sauti yake isikike ndani yako akikwambia wewe ni mwanangu, wewe ni binti yangu, sitakuacha, sitakuacha. Baba yangu wa mbinguni, hapa ni kaka zangu na dada zangu wamekuja katika mandhari hii. Maelfu ya watu katika Afrika wamekuja. Usiku wa leo tunahisi na kujisikia ya kwamba wewe uko hai. Lakini Ukristo sio namna fulani ya falsafa ya Kikristo inayofanya kuamini watu, lakini ni kufungua mioyo yetu kwa Kristo ambaye ni Mungu. Yesu, unajua kila mtu. Unajua kila mtu kwa jina lake. Beba mzigo wake. Hebu inua mioyo yao, watie moyo, watie moyo. Hebu tujue usiku wa leo ya kwamba uko upande wetu. Tunapoondoka katika madhabahu haya, hebu tusaidie tuondoke tukiwa na furaha mioyoni mwetu, tukiwa na maisha ambayo yametolewa kikamilifu kwako. Bwana, tunaachia mizigo yetu hapa. Hebu ondoa wasiwasi wetu na utupe amani. Naomba katika jina la Yesu, amina. Yawezekana mpo ambao mmekuja usiku wa leo kwa ajili ya ubatizo au kubatizwa tena. Sasa naomba nikuulize kama hiyo ndiyo sababu uliokuja. Wengine wamekuja kwa ajili ya ombi, lakini kama umekuja kwa ajili ya ubatizo, hebu nyoosha kadi, nyoosha kadi. Hebu nyoosha mkono upewe kadi, kwa sababu tunakwenda kuwa na ubatizo. Hebu tafadhali, hebu nyoosha mkono. Mungu akubariki. Kabla hatujatoka hewani, kokote pale ulipo, kutakuwa na nguvu. Je, kama umekuja hapa, je, ukupokea baraka maradufu? Je, unatamani wengine wapate baraka maradufu? Hebu hakikisha unakuja hapa tunapozungumza neno la Mungu. Je, Mungu kama ni mwema hivi, kwa nini ulimwengu unakuwa mbaya hivi? Kesho usikose. Roho wa Mungu anashuka hapa. Kama uko mbali sana, utapata baraka kadri Bwana anavyoona kule ulipo, lakini unapata baraka maradufu wewe unayeweza kuwa hapa. Barikiweni. Barikiweni. Asanteni kwa kuwa nasi. Asanteni sana. Asanteni kwa kuitikia wito. Tutaendelea kukuombea. Endelea kuwasiliana nasi katika nambari tunazoziweka kwenye kiambaza, jumlisha 254 729 270 701. Hizo ni namba za WhatsApp. Tafadhali wasiliana nasi. Hivyo tafadhali usikae mbali, usikae mbali na uwasiliana nasi na uje na kupata ushauri nasihi. Tunawatia moyo pia wale ambao wanaweza kuja katika ukumbi huu na katika kanisa hili na kuwa hapa mubashara. Hivyo unaweza kuhusiana nasi. Hivyo katika yale ambayo hukuyasikia, unaweza ukarudi katika YouTube na kusikia kile ambacho tumejifunza katika siku ya leo. Hivyo tunashukuru kwamba tutashirikiana nawe katika mfululizo wa matoleo yanayokuja. Hivyo tunapoendelea mpaka tarehe 16 mwezi huu wa Septemba, tunakutia moyo usikose. Njoo nasi ikiwa upo Nairobi au unaweza kuwa hapa, umekaribishwa kuwa katika ukumbi na kanisa hili na kuhusika katika mkutano huu mbashara. Karibuni sana. Kendu Hospital Choir ipo tayari kumtukuza Mungu kwa wimbo. Barikiweni, barikiweni sana.
To be perfectly whole. I want thee forever to live in my soul. Break down every idol, cast out every foe. Now wash.
Jesus, look down from thy throne in the skies and help me to make a complete sacrifice. I give up myself and whatever I know. Thou wash me and I shall be whiter than snow. Whiter than snow, yes, whiter than snow. Now wash me and I shall be whiter than snow. Lord Jesus, for this I most humbly entreat. I wait, blessed Lord, at thy crucified feet. By faith for my cleansing, I see thy blood flow. Now wash me and I shall be whiter than snow. Whiter than snow, yes, whiter than snow. Now wash me and I shall be whiter than snow. Lord Jesus, thou seest I patiently wait. Come now and within me a new heart create. To those who have sought thee, thou never sayest no. Thou wash me and I shall be whiter than snow. Whiter than snow, yes, whiter than snow.